Katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini mambo yafuatayo. Hamza Mohammed ni mtu ambaye amekuwa akiishi kisiri, lakini aliyegubikwa na viashiria vyote vya kigaidi kwa kipindi cha kutosha. Na Hamza Mohammed amekuwa akijifunza mambo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo kwa kipindi kirefu amekuwa akijifunza mambo ya kigaidi kwa kuangalia mitandao ambayo inaonyesha matendo ya Al Shabab, lakini matendo ya vikundi kama ISIS yanayoendelea, na wagaidi wengi hujifunza kupitia katika mitandao hiyo. Kwa hiyo uchunguzi wetu umekuja kubaini Hamza alikuwa ni gaidi, na Hamza alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Kitendo kilichofanyika kilikuwa ni cha kigaidi kwa kujitoa muhanga, ama kwa Kiingereza kinaitwa suicide terror. Kwa hiyo Hamza was a suicide terror, na alijitoa muhanga kwa kufanya matendo yale. Na kitu kingine ambacho tumekichunguza na kukibaini ni kwamba tabia zake na matendo yake kwa kipindi kirefu ameyapata kupitia mawasiliano na watu wengine wa baadhi ya nchi ambazo zina matendo kama hayo. Lakini kikubwa ni ile ugaidi kupitia mitandao ambayo tunaita ni radicalization through social media. Radicalization through social media. Bie duniani kote, mtu yoyote mwenye viashiria ama tabia za kigaidi, target yake kubwa ni askari. Awe ni askari wa polisi, askari wa jeshi ama askari yoyote. Dunia nzima askari ndio target kubwa ya magaidi. Askari ndio target kubwa ya mtu yoyote mwenye viashiria. Na chuki kubwa ya watu hawa ni hawa watu wa vyombo vya dola. Kwa hiyo kitendo cha kushambulia askari haikuwa jambo la ajabu na sio jambo la kwanza. Tumeishi tukiona askari wa kituo cha polisi Stakishari wakishambuliwa na kuuawa. Tumeona askari wa vituo mbalimbali ikiwepo kule Ushirombo wakishambuliwa na kuuawa. Lakini tumeona kule Kibiti mara kadhaa pale Jaribu mpakani askari wameshambuliwa, tena akiwepo mkuu wa upelelezi wa wilaya wakauawa. Lakini tumeona hapo hapo mbele baada ya kule Bungu askari wanane wa jeshi la polisi walishambuliwa na kuuawa. Lakini tumeona Mbande wilaya ya Temeke askari wanne wakishambuliwa na kuuawa. Tanga na maeneo mengine mengi, huko Nairobi na maeneo mengi tu tumeona askari wakishambuliwa na watu wenye viashiria na imani za kigaidi. Tunawataka watu wote wanaotekeleza uhalifu huu wa kufanya mauaji kupitia imani za kishirikina ama kujichukulia sheria mkononi waache mara moja. Kwa matukio ya kujichukulia ya mauaji kwa ajili ya imani za kishirikina, Januari hadi mwezi wa 8 mwaka huu peke yake watu 84 wameuawa. Kwa hiyo tungekuwa makini sana kufikisha ujumbe huu. Cha msingi kwa hili tunarudia, hatutakuwa na huruma ya mashtaka, wala mtu yoyote asidhani anasaidia kupunguza uhalifu kwa kuua binadamu. Hatutakuwa na huruma mashtaka na hatutamuonea huruma wala muhali mtu yeyote awaye yule.